Leo ningependa tuzungumze kuhusu spiritual password to access God blessing. Amen. Sijui kama tunasafiri pamoja. Namba ya kiungu ya siri kupokea baraka za Mungu. Haleluya. Na napenda tuzungumze tuweze kujua password ni nini. Password ni neno la siri linalotumika ili kutuwezesha kuingia mahali ama kuweza kutoka mahali. Naweza onyesha mfano na simu. Na hope kila simu ya mtu mahali hapa ameiweka password. Ili niweze kutumia ile simu ni mpaka nipate ile password. Kama sina ile password siwezi kuaccess hiyo simu. Naomba mtu tu anisaidie na simu yake ili nikaweze kueleza zaidi, tukaweze kusafiri pamoja. Haleluya. Hii ni simu nimeshika, niko nayo mikononi. Lakini vile nilivyo nayo mikononi, hakuna vile ninaweza kuitumia. Ni maua tu kwa mfuko wangu ama kwa mikono yangu. Ni maridadi tu nimeshika. Kwa nini? Iko na password. Na hii password siwezi nikaiaccess. Kwa nini? Sababu siijui. Iko na the owner, ambapo ni mpaka nimuendee ili akaweze kunipa hii password. Na kuna njia tofauti tunaweza kumwendea ili anipe. Na pia itategemea ni kwa nini nimemwendea na ni kwa nini ninataka hii simu niweze kuitumia. Kwa hivyo anaweza niangalia vile nimeenda na akakataa kunipa ile password. Tunaenda pamoja. Na anaweza niona vile nimemwendea akanipa ile password ili nikaweza kuitumia. Haleluya. Hivyo ndivyo kama Wakristo kuna ile password ili tukaweze kufikia baraka zetu. Haleluya. Na password yenyewe ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye password ya kufanya sisi tuweze kufikia zile baraka Mungu ametuwekea. Hakuna vile tunaweza pokea baraka zetu kama hatujapita kwa Yesu Kristo. Kwa hivyo ni mpaka tupite kwa Yesu ili naye Mungu amwezeshe ili tuweze kupokea zile baraka. Hivyo hivyo vile naweza pitia kwa Mama Angel nimwambie aniwekee password. Nikimpa hii simu ilikuwa ni maua. Saa hii nimempa hiyo simu. Saa hii simu ameniwekea password. Ninaweza kuingia mahali popote ninapotaka kwa sababu amenipa uhuru na ameniwekea ile password. Kwa hivyo ninataka tuende pamoja. Kufikia mahali hapo ni nani hajashika ujumbe? Hapo tuko pamoja. Tusomee kitabu cha John 14:6. Msomaji.
Yohana 14 kuanzia mstari wa 6.
Mstari wa 6 tu.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia yeye ndiye njia. Hakuna mwenye anaweza enda kwa Baba ila kupitia kwa Yesu Kristo. Vivyo hivyo nimewaonyesha example na mama Angel. Hakuna vile ningeweza kuaccess hii simu bila kupitia kwa Angel. Mama Angel ana replace Yesu. Hakuna vile ninaweza kwenda kwa Mungu bila kupitia kwa nani? Bila kupitia kwa Yesu. Haleluya. Yeye ndiye njia. Ni mpaka nipitie kwake ili nikaweze kufika kwa Mungu. Na nikifika kwa Mungu anaachilia zile baraka alikuwa ameandaa kwa ajili ya maisha yangu. Haleluya. Kuna njia tofauti zenye zinatuzuia ili tusiweze kuaccess the password. Njia moja ile yenye inaweza tufanya ili tukaweze kupata hiyo password. Moja ni kumheshimu Mungu. Na unaweza nakiri? Naenda haraka haraka kidogo. Moja ni kumheshimu Mungu. Ya pili ni kuheshimu watumishi wa Mungu. Ya tatu unaheshimu wazazi wako. Na ya nne unaheshimu position yako ile Mungu amekuweka. Haleluya. Unaheshimu, nimesema mambo manne: kumheshimu Mungu, kuheshimu watumishi wa Mungu, na kuheshimu wazazi, na kuheshimu ile position Mungu amekuweka. Bila kupitia kwa hayo mambo manne, hakuna vile tunaweza kupokea baraka zetu kutoka kwa Mungu. Baraka haimaanishi ni pesa, no.
Hiyo amani. Kuna mtu anahitaji tu mambo yake yafanikiwe, lakini hawezi. Kwa nini? Haya mambo ya manne hajayatimiza vile inastahili. Kwa hivyo tunafaa tupite kwa hayo mambo, na ndio nataka tuweze kuzungumza siku ya leo. Mungu akituwezesha tutamaliza, tusipomaliza siku ingine nitapata nafasi na tutamalizia. Haleluya. Hii kumheshimu Mungu, tunaenda mbele za Mungu na shukrani. Naomba unisomee Zaburi 100 na mstari wa 4. Msomaji wangu, somee.
Zaburi 100.
Na mstari wa 4. 100 na mstari wa 4.
Amen. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tuingie malangoni pake na kushukuru. Haimaanishi kuingia malangoni pa Bwana ni katika kanisa lake. Wakati wowote unapochukua nafasi kuzungumza na Mungu wako, jambo ya kwanza, ingia na moyo wa kushukuru. Unaanza shukrani kabla hujamwendea Mungu. Ile sababu ilikuwa imekufanya uendee Mungu, kabla hujamwendea Mungu na hiyo sababu, anza kushukuru Mungu wako mwanzo. Mimi hapa niko mzazi, niko na Peace na niko na Praise. Nina Peace, kuna njia anaweza nikujia kama anahitaji kitu fulani nikakosa kumpa. Na Praise akaja na njia nyingine nikaweza kumpa. Kwa nini? Amekuja akiwa na ule unyenyekevu. Lakini huyu mwingine amekuja ni kama ana demand. Unaelewa? So mpaka kwa Mungu tuende tukiwa tumenyenyekea, tumevunjika, tuingie tukishukuru. Hata kama hali iko aje, unaingia malangoni pa Bwana ukiwa unashukuru. Ukiwa mahali pale nyumbani, ukianza kusoma Biblia, ukianza kuomba, anza mwanzo na kushukuru. Ambia Mungu unamshukuru kwa chochote kile amekufanyia. Amekufanya jinsi ulivyo, anakufisha, anakulisha, amekupa uhai. Kuna watu wako hospitalini, lakini sababu kuna tatizo inakutatiza wewe, unaingia kwa Mungu na manunguniko. Mungu hataki hiyo, na hatutaweza kuaccess baraka zetu tusipoingia na njia ya kumshukuru Mungu. Haleluya. Tuna obey his commandment, tuna obey commandment za Mungu. Naomba unisomee Yohana 14 mstari wa 15. Ni njia moja ya kupata zile baraka zetu. Unaombei tu. Unaombei commandment za Mungu. Bila kuombea hizi commandment hatuwezi kufikia zile baraka Mungu ameachilia juu yetu. Ndio maana unaona Wakristo wengi huku nje watu wanawachekelea, wanasema ni Mungu yupi huyu mnamwabudu? Mungu si ati ni mbaya, Mungu ni mwema na ni mwaminifu. Ni ile njia tunamwendea Mungu, ndiposa tuko vile tulivyo. Lakini tukiweza kujua vile tunastahili kumwendea Mungu ili tukaweze kupata baraka ameandaa ni kwa ajili yetu, hakuna mtu ataishi kuhangaika na hakuna mtu ataishi ana amani kwa maisha yake. Haleluya.
Amen.
Nisomee.
Yohana 14:15. Mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mungu amesema tupenda. Kwa hivyo kama haujapenda Mungu, hautaweza kushika zile amri za Mungu. Lakini sababu sisi tunampenda Mungu na tulimpokea awe Mwokozi juu ya maisha yetu, ni mpaka tushike zile amri za Mungu. Haleluya, ili tukaweze kupata baraka zetu kutoka kwa Mungu. Ingine, huwezi kwenda kwa Mungu kama uongopi, mpaka uwe na fear ndani yako ndio uweze kumwendea Mungu. Mpaka uwe ni mtu wa kumwogopa. Huwezi kumwendea hivi kama mtu wa kawaida, mpaka uwe na uoga ndani yako. Ujue yule mwenye unaendea si yule rafiki yako, si yule mtu wa kawaida, ni mtu ako kiwango kingine. Jinsi unavyomwendea mamako, jinsi unavyomwendea hata na bwanako, vivyo hivyo unajua Mungu unafaa umwendee ukiwa unaogopa, ukiwa umenyenyekea, ndio uweze kuaccess zile baraka. Haleluya. Sisi tumezoea tunamwendea Mungu kwa njia zenye haifai. Wewe umemzoea Mungu, usimzoee Mungu, usimzoee Mungu wako. Mwendee na ile njia ya heshima. Mheshimu Mungu, ongopa Mungu, si Mungu wa kawaida. Wakati umeambiwa umwabudu Mungu, nashangaa vile Na akanyamazisha mama na akatawala. Maana mnaambiwa mikono unainua, lakini mikono iko nyuma. Ukimjua yule Mungu unayemtumikia, ukiwa na pia ndani yako ujue huyu ni Mungu, mikono yako utainua bila kuambiwa uinue. Na vile utajirepresent kwa Mungu wako, vivyo hivyo ndio ataachilia zile baraka. Mama hata abudu akiwa ameinua mikono na mwingine mikono iko huku na mpate baraka the same. Kwa hivyo itakuwa na utofauti. Ndio maana sote hapa tumeokoka na tunamjua Mungu, lakini baraka zetu ni tofauti. Vivyo hivyo tuko mahali hapa, tumeingia sote na kwa wakati mmoja, lakini kila mtu atatoka kwa ule mlango, tutatoka tofauti. Kuna wale watatoka na baraka na kuna wale hawatatoka. Kwa nini? Inategemea ile njia ulioingia nayo mbele za Mungu. Haleluya. Nisomee Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 13. Mungu mwenyewe ndiye amesema tumuogope, si mimi, ni maandiko. Mstari wa Kumbukumbu la Torati 6:13.
Amen. Mche Bwana Mungu wako, ndiye utakayemtumikia na kuapa kwa jina lake.
Umesikia neno la Mungu, unamcha Bwana Mungu wako, unamuogopa ili ukaweze kumtumikia. Hauwezi kutumikia Mungu wako kama umuogopi. Huwezi kumtumikia Mungu wako kama umemchukua mtu wa kawaida. Ni lazima ukue umche huyu Bwana ndiposa ukaweze kumtumikia. Haleluya. Na ukimwogopa Mungu naye ataachilia zile baraka. Utapata password na utaenda direct na utapata chochote kile Mungu alisema kitakuwa ni chako, kitakuwa ni chako. Haleluya. Nisomee First Corinthians 6 mstari wa 19 na 20. Hapo ni kumtumikia Mungu na miili yetu. Unaweza andika hiyo, ukiandika hiyo basi hapo mbele unaandika our body, hapo ndio ukifanya revision utajua zaidi. Tunatumikia Mungu na miili yetu.
Wakorintho wa kwanza 6:19. Au hamjui ya kuwa mwili wenu ni hekalu la Roho Mtakatifu aliye ndani yenu, mliyepewa na Mungu? Maana mlinunuliwa kwa thamani. Sasa basi mtukuzeni Mungu katika miili yenu.
Haleluya. Umesikia neno la Mungu anasema hatujui kama miili yetu. Mwili wako ni hekalu ya Yesu. Mwili wako si mwili wa kutumikia mambo ya dunia. Unamtumikia Mungu wako na mwili wako. Mikono yako chenye inashika iwe na utukufu kwa Mungu. Hii mikono yako hautatumia kwa njia zenye hazistahili na uje mbele za Mungu uanze kumtumikia nayo. Ni mpaka mikono yako pia ujue ni jinsi gani hii mikono nitaitumia kumtumikia Mungu. Mdomo wako, maneno yanayotoka ni maneno inayompendeza Mungu, ni maneno inaweza nifungulia baraka, ni maneno inaweza niheshimisha kwa Mungu. Huu mdomo wako ujue chochote kinachotoka kwa mdomo wako, chochote kile kinachotoka kwa mdomo wako kiwe kina utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu. Mawazo yako ni nini unawaza kwa akili yako? Unamtumikia Mungu na mawazo yako ama unawaza mambo ya dunia? Ni nini unaosikiza na masikio yako? Ni mambo ya huku nje unaosikiza ama ni mambo ya Mungu? Ukipita tu ukisikia nyimbo zozote uko mahali hapo. Ukisikia tu ukipita ukiona mambo watu wameketi, wanawake, masengenyo nini, uko mahali hapo. Mungu amekataa, amesema tutumikie Mungu na miili yetu. Mikono yako, miguu yako, macho, kila sehemu ya mwili wako utumikie Mungu nayo, na hatutang'ang'ana katika hii safari ya wokovu. Tukishajua jinsi tunavyotakikana tuende, hatutang'ang'ana wapendwa, kila kitu kitakuwa ni sawa. Kwa hivyo Mungu anatusii, huu mwili si wako. Ukiambiwa uinue mikono, inua mikono, si yako. Ukiambiwa cheza, cheza, huo mwili si wako, ni wa Mungu.
Amen.
Na Mungu amesema umtumikie na mwili wako wote. Mbona unamtumikia na mwili wako ukiwa nusu? Mtumikie Mungu wako na mwili wako wote. Haleluya.
Proverbs 3:9, Methali 3 mstari wa 9.
Methali 3 mstari wa 9. Mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote.
Neno la Mungu linasema tumuheshimu Bwana na mali yetu. Hakuna mahali neno imesema tunamheshimu tu sisi pekee yetu, tunamheshimu na mali yetu. Chochote uko nacho si chako, ni cha Bwana. Unafaa umheshimu Mungu na mali yako yote. Uko mahali hapa, je, unalipa Mungu fungu lake la kumi? Maana fungu la kumi si eti unamtolea Mungu, unalipa, you pay it. Unalipa. Uko mahali hapa, ile sadaka wiki nzima Mungu amekubariki, unamtolea vile inavyotakikana. Kama kuna usaidizi fulani unahitajika kanisani, je, unasimama na kufanya ile kazi ya Mungu vile anavyotaka ifanyike? Unamtumikia Mungu na mali yako yote. Na ndio maana tajiri aliyomwendea Mungu na akamwambia, tazama, mimi nimetii commandment zako zote. Lakini Mungu akacheka, akamwambia, nenda uuze mali yako yote. Lakini hakuuza ile mali, maana hakuwa tayari kumtumikia Mungu na mali yake yote. Tunaweza kuwa tuko mahali hapa unaomba sana. Wapendwa, maombi si key ya kusuccess in life. Maombi ni just tu ni decoration ya kile umekifanya. Mimi hapa nikatengeneza keki niwekelee hapa. Haiwezi kuwa si keki sababu itafanyiwa decoration, itaremain kuwa ni keki. Lakini sasa nataka niitengeneze ndio ikuwe na ule mvuto. Maombi yetu huwa ni ile decoration, inafuta kile tumekifanya. Chochote kile tumekifanya, sasa unaekelea yale maombi juu. Ndio maana unaweza ona unakesha kanisani, ukosekani kanisani, unaabudu, unafanya kila jambo kanisani na unaomba sana. Hata watu wakianza kuomba, unaweza ukaomba hata masaa 3, lakini maisha yako iko vile vile. Ni kwa nini? Wewe unaomba lakini matendo hakuna ndani yako. Lazima ukuwe na matendo na ufanye vile Mungu anavyotaka ili iendane na maombi yako. Haleluya. Isiwe tu tunaomba ni kutupa tu, unachoka. Unachokesha mdomo, unaomba, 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 unaomba mpaka unakauka kabisa, lakini inakuwa tu ni off. Kwa nini? Yale matendo umetenda. Je, umemtumikia Mungu na mwili wako wote? Je, umemtumikia Mungu na mali yako yote? Je, umemtumikia Mungu vile inavyotakikana ili uweze kuanza yale maombi? Unafaa ukianza yale maombi unaidecorate. Pilau ni pilau tu, lakini ile kachumbari ni ya kuileta ladha. Vivyo hivyo maombi inaleta ladha tu kwa chenye ulikuwa umekifanya. Hope tunasafiri pamoja. Nisomee Malaki 1:6. Malaki 1:6.
Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi?
Bwana anauliza, wewe unamheshimu baba yako. Sasa na Mungu anauliza heshima yake iko wapi? Mimi sitakuja mahali hapa niseme ninamheshimu Mungu, lakini matendo ndani yangu haionyeshi heshima mbele ya Mungu. Yale mambo nimewasomea yote, nimeyanena, hayaendani na vile ninavyosema, mpaka nifuate jinsi Mungu anavyotaka ili nimheshimu. Ili iitwe heshima mbele ya Mwenyezi Mungu, kuna vile ina process. Si heshima tunamheshimu huyu Mungu na mdomo wako. No, unafaa ufanye matendo ili tuone hakika kweli unamheshimu huyu Mungu. Haleluya. Nikimalizia hapo kwa kumheshimu Mungu, nataka unisomee Yohana 12 na mstari wa 26 ili tumalizie.
Yohana 12:26. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena Akinitumikia, Baba atamheshimu.
Neno la Mungu linasema vile utakavyomtumikia Mungu wako, vile utakavyomheshimu, naye pia atakuheshimu. Ataona kweli huyu mtu ana deserve baraka. Ataona kweli huyu mtu anastahili. Anastahili hii yote, hii inastahili nimpe hii. Kwa nini? Mungu ameona vile umemtumikia. Hata bila tu kuomba, kufunga, kufanya nini, Mungu mwenyewe anaachilia zile baraka, sababu ameona jinsi umejitoa. Unapomheshimu naye anakuheshimu. Haleluya. Nataka tuende ya pili, kuheshimu mtumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu. Point 2 tulikuwa tushaandika, ndio nataka tuende. Somee Romans 13:1 na mstari wa pili. Warumi 13 mstari wa kwanza na wa pili. Somee.
Amen. Warumi 13.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kila mtu na atii mamlaka. Je, umeketi hapo wewe unatii mamlaka? Na tena neno la Mungu linaongezea na kusema mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Mungu alijua dadi atakuwa pasta wako na akamweka kwa ile nafasi aliyomweka. Je, unamheshimu? Unaweza kuwa umejifungia baraka zako kwa kuto kuheshimu mtumishi wa Mungu. Unaheshimu viongozi wale wenye wamewekwa ile position na Mungu, unawaheshimu? Mungu aliweka kila kitu akitaka, si eti alikosea. Hata kiongozi wetu wa Kenya, Mungu alijua anafaa kuwa mahali hapo, anastahili kuwa president. Je, unamheshimu ama tunaongea kinyume naye? Unapoendelea kuongea kinyume na yule Mungu aliyemteua, hautapata mema ya nchi, hautapata zile baraka, kwa maana unanena kinyume, unanena kinyume. Mimi leo hii siwezi kuwa ninamnena ndadi vibaya, asimame juu ya madhabahu nije aniombee na nitarajie baraka. Ni makaa huwa anapalilia juu yako. Unafaa uwe umemheshimu ili Mungu aone kweli hizi baraka, huu uponyaji mtumishi wa Mungu ameomba ni kwa ajili ya huyu mtoto, inastahili nimpe ama sistahili. Kwa hivyo unaheshimu mamlaka yoyote yule, yoyote yule amewekwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Hakujiweka yeye, na unafaa uheshimu. Kama tulikuwa hatuheshimu, tuanze kuheshimu kuanzia saa hii. Anza kunena mema ni kwa ajili ya mtumishi wako. Anza kunena mema ni kwa ajili ya president wa Kenya ili ukaweze kupata baraka. Kama wewe unanena mema kwa ajili ya nchi yako, nchi nayo itakuheshimu. Utapokea hizi baraka za nchi. Watu nje watasema kuko hivi, kuko hivi, lakini wewe utakuwa unashukuru Mungu kwa maana njia zitakuwa zinafunguka. Hauwezi kuongea kinyume mtumishi wa Mungu na utarajie upate baraka.